Kila mmoja, lakini cha maana ni tudumishe upendo, tukuwe na umoja na tukuwe katika imani moja.
Asante.
Asanteni sana.
Jina?
Kwa majina naitwa Quinta Ochieng, Secretary wa RUARAKA, tena Co-Chief Minister wa Nyando Boniface, Co-Reverend Quinta Ochieng. Sina mengi, mpate kubarikiwa na tuende na baraka tunapongojea Mwenyezi Mungu azidi kutubariki.
Asante.
Asanteni sana.
Erika.
Eh? Umesikia? Umesikia? Uko sawa bwana. Wewe ni shujaa bwana. Mnapendeza sana. Kazi yako unafanya kazi yako.
Oh, unataka
Isifunge, kama umefunga tena nifungulie.
eh? Nitafungua.
Nihoji kwanza.
Ah, okay.
Najua kazi kazi yako natambua kazi yako.
It's okay.
Kwa sababu lakini
Sawa, ongea.
Okay, Bwana asifiwe. Wapendwa wa Mungu, ni furaha tele kwa wana Nairobi
umekaa mimi kazi nataka tu kwa kazi yako.
Kwanza tengeneza kofia.
na
Yako hiyo.
Msaidie kofia.
wana.
Twist huko. Iko vizuri.
Straight.
Eh, hapo eh.
Bwana asifiwe. Ni furaha njema kwa wana Nairobi kwa ile baraka ambayo tumepokea siku ya leo ambaye imekuwa oversee na baba wetu askofu ambaye ni profesa wetu. Tumepokea mambo mengi na mafunzo yale tumepata siku ya leo ni mafunzo ya amani na mafunzo mzuri kabisa.
Karamu. Hapana Taveta.
So ile kitu naweza kuurge wana Nairobi, tushikane na tupendane ili tufanye kazi la Mwenyezi Mungu iendelee mbele.
Niambie kwaje? Nimepata karamu. Nilikuwa kwa barabara lakini nitaongea sasa.
Jambo la pili, vile tumekubaliana kwamba tunataka kufanya ujenzi wa kanisa letu la African Israel Nineveh Church Nairobi County, ambaye itakuwa ni kanisa kubwa kabisa ambaye itabeba watu wote wa Nairobi County.
Bora na baraka kwa kwetu. Ni zaidi ya naitangwa inaitwanga kule Ruaraka
So ni furaha tele vile baba wetu profesa ametufungulia uhuru na akaweza kusema kwamba tuendelee na huo ujenzi na tujenge kanisa ambaye itasaidia watoto wetu na itasaidia wajukuu wetu.
Halo. Amesema mwingine alitoka nyumbani hapa asubuhi. Nilikuwa na kazi yangu.
So wana Nairobi, tujitokeze nje, tushikane mkono kwa mkono, tulete vifaa za kujenga hekalu la Mwenyezi Mungu.
Alitoka jioni. Alitoka jioni. Kwa hapa sasa hivi. Amepita mmoja.
Imesemekana kwamba kila mmoja ambaye atakubali kujenga hekalu la Mwenyezi Mungu ataweza kukuja at least na mawe moja, ile siku ambaye viongozi wetu wa county wa development watatutangazia harambee na tuweze kujenga kanisa.
Bali nasikia amesema kuingia mama. Kama yuko amelipa. Na ukiona umekaa hivi sababu ya
Sina mengi, ni hayo tu. Niite Reverend Evans Achar nikiwa pale Kamukunji tukitarajia kulaki Bwana Yesu Kristo.
Gombe ndio hii.
Ya matope ya
Mungu awabariki.
Ndani ya Gombe kuna barabara imeingia, alafu kuna nyumba ingine mzuri hapo nyuma ya Gombe.
ya ya Sasa hata nyumba mzuri hiyo nataka kuingia kwenda kwangu.
Nataka kumkisa. Sawa.
Okay, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Pia ni furaha kuu kwa wana Nairobi County kwa vile tumepokea baraka ya siku ya leo.
Ng'ombe
Pia mafunzo ambayo tumepokea kutoka kwa baba wetu Profesa ni mafunzo mazuri sana. Haswa imegusa sisi kama upande wa wanawake.
karamu.
Tumekuja kujua ya kwamba Mungu huwa anatembelea wanawake kwanza, lakini kwa upande wa wanaume, wanaume ni lazima wajitahidi wakienda kutafuta Mungu.
Okay.
So Mungu, ukitaka kupokea baraka, Mungu atakubariki kupitia kwa ile maombi yenye
Asante na shida, nashukuru sana. Umejaribu kazi
Oguchuni
bibi yako ama mwanamke anaomba.
ati usikae chini bila chochote.
Tumefurahi sana na hiyo mafunzo, na pia kwa yale yote tumepokea kwa viongozi wetu.
Agochuni.
Ndio.
Sina mengi, ni hayo tu kwa sasa. Kwa majina ni Erka Anthony, mshiriki Ngei Kijiji, nikiwa Mest Media Nairobi County na pia member Sunday School Nairobi County.
Ai, hapo mwambia. Ndio.
La mwisho naomba sasa tunaelekea Youth Camp makao makuu ya Nineveh.
Sai. Amesema hivyo.
Nawatakia kila la heri na tuweze kufika wote, tupeleke watoto wote kwa Youth Camp, awe Sunday School pamoja na wana youth wote.
Asante, asante. Huko tunaenda
Muhakikishe watoto wamefika Youth Camp ndio wapate mafunzo.
Asante, tutafika, tutafika.
Ni hayo tu, mbarikiwe.
Asante.
Sasa sijui jamaa mtu alisema.